Gosi, nimekuleta hapa, kuna machache nataka kuongea na wewe. Dhumuni la mimi kukufanyia hivi ni kutaka kujua kati ya wewe au pacha mwenzio yupi mwenye nguvu za ziada. Na nilitaka tu raia wangu wa kwenye hiki kijiji wajue umefariki ili tu nimpate huyo pacha mwenzio. Na ni kweli amekanyaga kwenye ardhi hii. Sasa nimeshagundua kwamba yeye ndo mwenye nguvu za ziada. Hivyo nitakapomalizana naye ndipo nitakurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Sawa?
Nelo waliobya hangewocha.
Dazula, nafsi yangu imekuwa nzito sana kuondoka. Nimeshindwa. Siwezi kuondoka nikakuacha damu yangu huku.
Kwa nini Sima mdogo wangu umerudi? Wakati unajua kule baba anaumwa. Hana mtu yoyote wa kumsaidia zaidi yetu. Umerudi tena uje ukwame hapa mimi nilipokwama. Tuje tufie wote hapa. Baba kule atamsaidia nani Sima mdogo wangu? Kwa nini umerudi?
Naelewa. Ila makosa ni ya kwangu. Na mimi siwezi kuondoka nyumbani. Baba atanifikiriaje? Ataniangaliaje? Na nilimwahidi nitarudi na wewe. Siwezi. Kuna jambo nataka nikwambie.
Sima, unahisi mpango unaweza kutusaidia kutoka hapa salama? Na unamuona huyu mzee mwenyewe jinsi alivyo? Unataka tufie wote hapa?
Usijali dada yangu. Kuwa na amani. Kila kitu niachie mimi. Mimi nitajua nini nafanya. Kuna jambo baba alinielekeza. Endapo nikikwama sehemu popote, nifanye kwa kitu. Kwa hiyo usijali.
Basi sawa. Kama unaamini mpango unaweza kutusaidia, tutatoka hapa salama. Haina shida.
Tuondoke, hapa sio sehemu salama.
Mama vipi? Mbona umepoa? Changamka.
Bwana, nimekuja kusikiliza wito wako.
Vipi kuhusu swala letu la kuoana? Maana kisha kaa ndani peke yangu nawaza mbali sana. Mafiringi, mafiringi. Wewe mwenyewe hata geto sasa hivi hautoki.
Nisikize nikwambie bwana. Kwa sasa hivi unavyoniona mimi hapa, sipo tayari kabisa kuolewa. Kwanza familia yangu ina matatizo mengi sana. Yaani labda usubiri miaka miwili mbele.
Kwa serious basi. Acha kunichekesha.
Hii ni mara ya pili na kukuta na huyu mtu. Lakini pia mdogo wangu umebadilika sana. Umekuwa na roho ya kipekee. Dada amemkuta matatizo mengi sana nyumbani, lakini umeshindwa hata kuja kumuona. Na wewe bwaga, kuanzia leo muda huu usije ukasubutu kuniita wala kuniongelesha. Na ukija ukajaribu, nitakachokufanya hutakaa sawa kwenye maisha yako yote.
Habari yako?
Salama dada, za huko utokako?
Uko nzuri, nimechoka tu.
Umefanikiwa?
Ya, nimefanikiwa, kila kitu kiko sawa.
Ah, ila dada sasa nina salamu zako. Alikuja mdada mmoja ni hapa hapa kijijini. Anaitwa Kipipi, ila alikuwa yuko na kijana wako.
Oh, Kipipi namfahamu. Alifuata nini hapa?
Sijajua, hajanielezea zaidi, ila alichokuwa anataka dawa, ila hajanielezea matatizo yake. Mimi nilichomwambia arudi baadaye Mtafutane muongee vizuri. Nadhani kijana wako atakuelezea zaidi.
Na wewe Kiepe yuko wapi?
Kiepe alikuwa maeneo haya haya, nadhani atakuwa yuko mbali na hapa.
Basi sawa. Mimi acha niende ndani, nimechoka sana.
Ah, dada nenda kapumzike.
Mama! Kinanitisha. Ovo. Gela la hia. Gela la hia. Sona. Nafasi kama hizo wanazililia. Mimi nimemkataa huyu live.
Yule ni ndugu yangu mimi. Na huwa akiongea tani. Uwe na siku njema.
Natamani nilie ila machozi hayataki kuja. Masikini roho yangu. Ndege wawili wameondoka kwenye mtego wangu. Family la. Mungu ya Rabbi. Nitamwambia.
Shemeji yangu Kolabwa, kusema ukweli dada yako ananichanganya sana. Yaani toka ameondoka kwenda mjini, simu zangu ni kama hazioni. Nikimpigia kuna muda hapokei, na hata akipokea hakuna kitu ambacho tunaelewana. Sasa najiuliza, yale mambo ambayo tuligombana tokea mjini ndo yamejirudia yale yale? Nilijua yameisha au bado yanaendelea? Maana ilikuwa ni swala la kwenda kuchukua tu nguo na kurudi. Au hajapendezewa mimi kuishi kwenye hiki kijiji? Mpaka sasa hivi sielewi, kaniacha njia panda. Sijui nafanyaje. Na mjini kule tuligombana, ndio mimi ndo nilikuwa mwenye makosa. Na ndo maana nikamfuata hadi huku kwao ili nimuombe msamaha turudi.
Kwani ulimfanya nini shemeji?
Halikuwa kosa kubwa kwa upande wangu, lakini sijui yeye alilichukuliaje. Kwa sababu mimi kuna siku tulitoka na marafiki zangu tukaenda klabu. Sasa kule klabu kuna mtu sio alipiga picha akamrushia. Na yeye alikuwa hapendi kabisa mimi kwenda mazingira kama yale. Niliporudi nyumbani ndo kanuna, ndo sababu ya kuondoka yeye kuja huku.
Mkuza mpenzi wangu. Wow.
Memena mdogo wangu, mimi ninajua unachotaka kufanya, lakini nataka nikuelekeze kitu kwamba kila unachokifanya mimi nakijua, ila pia nachokifanya mimi ninakitambua. Uwe na sababu, kila unachokifanya kiwe na sababu. Memena mdogo wangu, unapopuliza majivu, angalia yatakurudia usoni au yataishia kwenye mafiga. Tumia akili.
Lenile simanzi bano balengano chwadondo cha lulu balyo lileta sagala mbigwa bigwa bigwa yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa Mungu twina gengu nani bigwa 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 aliyolo shiko wakwiza.
Dada Nipula naye. Yaani kisa kidogo tu kama hicho ndo kanuna.
Ndio hivyo shemeji yangu. Na kwa vile amechelewa kurudi, sijui hata kitu gani kimemkuta. Mimi nilikuwa nahitaji kwenda mjini. Kwa sababu si unajua tena mazingira ya kule mjini, nyumba za kupanga hizi, na niliondoka tu nikijua narudi. Na mpaka leo niko huku. Nataka nikaangalie kama yupo nyumbani au hayupo pale.
Ni kweli shemeji yangu unachokisema.
Lakini mimi nilikuwa nakuomba ukae hapa hata kwa siku 3. Alafu mimi nitafanya kila njia ili niongee na dada Nyepula ili aje huku mje kuyamaliza huku huku.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Na nitakaa siku hizo tatu ulivyoniambia. Jaribu kuongea na kaka yako muweze kuwasiliana naye huyo dada yenu, ili tuweze kuyamaliza haya mambo ndani ya siku 3 na mimi nipate nafasi ya kurudi nyumbani.
Sawa shemeji yangu, sijali. Basi mimi nipo ndani.
Sawa, mimi ngoja niendelee kupunga upepo hapa.
Baba.
Ndugu yako yupo?
Ndiyo baba.
Nenda ukamchukue, mfuate hii njia, mtanikuta mbele huko.
Mkubwa wangu umeniita kiepe amuia.
Huyo Kipipi alikuja hapa, alikuwa na shida gani?
Enda kaka mdada kamemwambia amekuja tena Kipipi hapa. Sikangesema tu kuna mtu anamtafuta mtaalamu wangu. Yani Kipipi alisema kwamba tumbo lina muma muma inamnyongolokota nyongolokota, alikutumia maharage yaliyokuwa ya uoze. Kondo akataka aje dawa kwako.
Kwa hiyo wewe ulimpa dawa gani?
Mimi sijampa, ndio maana akataka wewe ndio umpe dawa.
Ile siku ambayo umeniaga hapo unataka kwenda huko ambako ulikuwa umeenda, ulienda mpaka wapi?
Mkubwa wangu si ni tu nenda kwa rafiki yangu nilikwambia, afu naenda narudi chap.
Unanidanganya? Au unahisi mimi sijui ulikokuwa umeenda? Halafu hao watu ambao unataka kushindana nao, unawajua?
Emna.
Unajua kitakachokupata?
Aku.
Unajua jinsi gani unajiweka kwenye matatizo wewe? Wewe kwa nini uelewi? Unataka nitumie njia gani kuongea na wewe unielewe? Hebu nisikilize. Ikitokea umepata tatizo lolote, chochote utakachojisababishia, mimi hakinihusu. Sihusiki na chochote. Sitohusika. Sijui kama unanielewa. Kitu kingine, kuanzia sasa hivi, jiandae muda wowote unarudi kule Kilingeni. Kuna kazi yangu nataka kuimalizia.
Mkibwangu. Kilingeni tena? Mimi huko watakuwa wananisumbua sumbua ngedere, afu tena nakuweko mwenyewe kweli kilingeni. Kwani usiongee na kamdada ka hapa hivi? Kuna chumba hapo anataka tu mifuko. Tukawa tunaweka kama kilinge chetu, wateja wanakuja wengi hapa seti.
Sasa hivi unapata kabisa sauti ya kunipangia nini nifanye. Mimi sijui kama huko kuna chumba. Hebu nielewe, kuna vitu havitakiwi kufanyika hapa. Utarudi kule Kilingeni.
Amna, wewe mkubwa wangu kama hapo tu nimekukosea, wewe nisamee. Umeona? Ukisema eti yo mara tu eti atokee mambo mengi mimi uniachanize. Mkubwa wangu hapo utakuwa Yuda. Ni kilingeni tena. Why to do say? Why to do say?
Baba, shikamoo.
Marahaba. Sima, kwa nini umeshindwa kufuata maelekezo yangu?
Abe baba. Nisamehe baba.
Sawa, nimekusamehe, ila tambua hamwezi kutoka katika hiki kijiji, na wala msithubutu kutumia njia yoyote ya kutaka kutoroka au njia yoyote ambayo anaweza akahisi, kwa sababu mzee Chendo namjua.
Sawa baba. Niliongea na Dazula kuhusu ile njia ambayo ulinielekeza. Je, tunaweza tukaitumia?
Sawa, hiyo njia ni nzuri, ila ni hatari sana.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Lenile simanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.